Hii ni Wasafi Media, bado inaendelea kuku-update na taarifa mbalimbali kutokea eneo hili la mkoa wa Dodoma. Na leo nina ripoti kutokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambapo waziri wa afya Mheshimiwa Dorothy Gwajima ameweza kufanya uzinduzi wa ugatuzi wa maabara ya upimaji uviko 19.
Viongozi katika meza kuu, kwenye meza zenu, tafadhali naomba muondoke na mabegi ya kumbukumbu ya tukio hili.
Na haya ndiyo ambayo amezungumza hapa katika uzinduzi huu wa maabara ya upimaji uviko 19. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma.
Wananchi wamekuwa wakijiuliza hapa, nilikuwa naongea na katibu tawala, eti chanjo ya pili ya Sinopharm wasije wakakosa. Hakuna. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haijalala usingizi kuimarisha mahusiano na wadau, kufanya ufuatiliaji. Novemba, tarehe 1 Novemba mtatuona tena tunapokea chanjo zingine za Sinopharm. Kwa hiyo kila anayekamilisha dozi ya kwanza azingatie kuja kupokea dozi ya pili kama alivyoelekezwa na wataalamu, asipotee, kwa sababu akipotea, asiporudi, yeye mwenyewe anakuwa amefanya sufuri, alafu serikali ameisaidia na wadau wake kupoteza hela, alafu hizo hela zitakiwa zikafanya maendeleo, alafu kumbe hazitafanya maendeleo, itabidi tena tutafute nyingine za kumtibu yeye akiugua. Huku ndio kunaitwa kurudishana nyuma. Ukichoma ya kwanza njoo uchome ya pili, na kwa kufanya hivyo utakuwa unachangia kuokoa maisha ya mtoto mchanga anayepotea, maisha ya mama mjamzito anayepotea kwa kukosa vifaa, kwa sababu ile hela ambayo tungetumia kukuuguza wewe utakapougua ugonjwa mkali tutaitumia kuwatibu hawa wengine wenye matatizo mengine katika taifa hili. Ukipotea ukaondoka, itabidi hiyo hela tena tukuletee wewe kwenye mitungi ya oksijeni, utakuwa hutendi haki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ni waombe MDH mambo mawili tu, pamoja na leo kwamba wametuweza kutusapoti, niwaombe pia waendelee kusapoti zaidi mfumo wa maabara hapa nchini. Mpaka sasa hivi bado tuna changamoto moja ya viwango, quality ya upimaji wa maabara. Wote mnafahamu wakati ule hayati John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa awamu ya tano, alipokuja anakatoa maelekezo kwenye maabara yetu kuu ya taifa wakati wa upimaji wa COVID, swala la quality nadhani lilijitokeza. Sasa niwaombe MDH akiwepo na CDC hapa, tungependa tuboreshe quality ya upimaji, sio tu kwenye COVID, lakini pia katika vipimo vingine. Kwa hiyo naomba watupe support pia ya kuwezesha hiyo shughuli kufanyika, ili basi viwango na hata accreditation ya baadhi ya maabara zetu ambazo tunataka tuingie kwenye medical tourism, hiyo ndoto iweze kufanikiwa.
Kwa kutambua juhudi za makusudi zinazotekelezwa na serikali ya Mheshimiwa Rais pamoja na wizara yako, MDH imesaidia kuweza kuongeza wigo wa kutoa hizi huduma kutoka kwenye maabara kuu ya taifa kuongeza vituo vitatu zaidi ambazo ni maabara ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, hii ambayo leo tuko hapa, maabara ya Mount Meru Arusha na maabara ya Bugando iliyopo Mwanza. Huduma hizi ni kwa ajili ya utambuzi wa vimelea kwa kutumia njia ya kinasaba, yani molecular based technique. Ndugu mgeni rasmi, ili maabara hizi ziweze kuwa na kiwango cha ubora wa kitaifa na kimataifa, MDH imesaidia kukarabati hizo maabara na hata hivyo kwenye maabara hii ya rufaa ya mkoa wa Dodoma tumeweza kutengeneza dirisha dogo kwa ajili ya viongozi waandamizi wa serikali na watu maarufu kutegemeana na jamii ya viongozi ambao wanakuwepo hapa Dodoma.